Mgomo wa madaktari hapa jijini Nairobi umeng'oa nanga hii leo na tayari athari zake zimeanza kushuhudiwa katika hospitali mbalimbali ambazo zipo chini ya usimamizi wa serikali ya kaunti ya Nairobi. Licha ya mazungumzo kwa mara ya pili baina ya muungano wa madaktari na usimamizi wa NMS, hakuna mwafaka uliopatikana.
Langoni mwa hospitali ya Pumwani hapa jijini Nairobi, Benta Anyango amewasili kusaka huduma za matibabu, lakini mgomo wa madaktari umempa kisunzi,
Sasa nilienda Mama Lucy ya kwanza huko nikakaa, wakaniambia leo hawareceive watu. Sasa nikaamua nikuje nijaribu kaa huku wanachukua watu huku Pumwani. Sasa kufika huku pia wakanipima kila kitu, though njia ya mtoto haikuwa imejifungua but huwa naumwa, but wameniambia leo madaktari wanagoma hawata make.
jambo lililomchanganya akili na hata kulengwa na machozi, kwani matumaini yake ya kumpokea mwanawe leo yanaonekana kufifia.
So mi nimeamua tu maybe niende home or nionekane nitatafuta ka private, na private pia naona lazima utoe pesa.
Katika hospitali ya Mama Lucy, wagonjwa ambao wanaingia kusaka matibabu na kutoka wana maoni tofauti na yale ya Benta Anyango.
I had a sick patient who had a broken leg. You have been attended without any issue. Right now we are going back.
Mtoto wangu hapa alikuwa amevunjika mkono, sasa tumekuja na tukahudumiwa, akawekwa plasta.
Mgomo wa madaktari hapa jijini Nairobi ulianza jana baada ya mazungumzo baina ya muungano wa madaktari na usimamizi wa NMS kuambulia patupu. Leo kiongozi wa NMS Jenerali Mohamed Badi pamoja na gavana Mike Sonko wameomba madaktari kukatiza mgomo huo.
So we are going to get the payroll of the doctors and issue their insurance as per their salary.
Union zile zinahusika, tuache kuincite wafanyikazi wa afya, madaktari, nurses. Tuko committed, mimi na ndugu yangu hapa, kuaddress zile shida zenu.
Katika kaunti ya Kisumu hali sawia inaendelea kushuhudiwa leo ikiwa siku ya pili ya mgomo. Kaunti za Tana River na Homa Bay pia mkondo ni huo huo. Madaktari wanapendekeza walipwe mishahara yao kwa wakati ufaao, walipwe marupurupu na pia kupewa vifaa bora vya kutosha ili kujikinga kutokana na maambukizi ya COVID-19.
Wapiganapo fahali wawili, nyasi ndio huumia, na katika hali hii wenyeji wa Nairobi ndio watakaokosa huduma za afya, kwani mgomo wa madaktari ndio mwanzo umeng'oa nanga, na ifikapo tarehe 10 mwezi Septemba, iwapo shida zilizoko hazijatatuliwa, basi wauguzi pamoja na wahudumu wengine wa afya watafata mkondo huo huo. Kazogunga, runinga ya Citizen, Nairobi.